Mwanamke amenusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya kudungwa kisu shingoni na mtu aliyeripotiwa kufanya jaribio la kumuibia mtoto mchanga. Na tukio hilo lilifanyika mtaani Ruiru katika kaunti ya Kiambu, limezua taharuki miongoni mwa wakaazi wanaohofia usalama wao baada ya visa kadhaa vya uhalifu kuripotiwa. Hebu tumpate mwanahabari wetu Batmo Kasau na maelezo zaidi.
Maandamano yaliyodumu kwa saa kadhaa asubuhi ya leo na kuvuruga shughuli za kawaida yanaashiria taswira kamili ya taharuki iliyotanda katika kijiji cha wataalamu Ruiru. Ni baada ya Grace Gitonga kunusurika kifo alipodungwa kisu shingoni alfajiri ya leo na mshukiwa wa wizi wa watoto. Grace alikuwa amelala nyumbani mwake, yeye, mumewe na mtoto wao ambaye bado ananyonya.
Nimemwona tu nini, hana meno na ni kijana mdogo sana, si mrefu sana na ni mkonde. Mi amenidunga kisu kapiga nduru.
Mumewe Collins Otieno alijaribu kumfuata mshukiwa wa uhalifu huo, ila aliambulia patupu kwani mshukiwa alitoroka.
Kuangalia mtoto napata damu imejaa kwa uso kote. Nini imefanyika? Kuangalia kwa shingo yake ndio damu inatoka. Nikabidi akaniambia ndio hebu mfuate, na mimi nikatoka nikipiga nduru.
Inaripotiwa siku za hivi karibuni kumekuwa na visa vya aina hii, huku wanawake na watoto wakionekana kuwa hatarini zaidi. Wakazi wamewakashifu maafisa wa polisi kwa kile wanachodai kuwa ni kulegeza kamba katika masuala ya usalama. Batmo Kasau, NTV.